Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Swali la 9: ma huwa tauhidu sifati llahi wa asma'ihi? Ni ipi tauhid ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake tukufu? Aljawab huwa ithbatu ma wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitabihi, ni kudhibitisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameisifia nafsi yake katika Quran, au wasafahu rasulahu fi ahadithi sahihati ala alhaqiqati, au kile ambacho ameisifia nafsi Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ahadith zilizokuwa sahih juu ya uhakika wake. Yani hapa ni kudhibitisha zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama vile yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameisifia nafsi yake ndani ya Qur'ani, na kudhibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake kama alivyomsifia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith zilizokuwa sahih juu ya uhakika wake, zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile majina yake matukufu, bila ta'wilin, bila kutafsiri kinyume, bila kutafsiri kinyume zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda haraka kidogo kwa sababu ya wakati. Hapa kutafsiri kinyume, kama mfano vile ilivyokuja katika Suratul Qaf ile aya 30, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitafsiri aya hii wakati siku hiyo ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ataiuliza moto, je, umejaa? Na moto itauliza, je, kuna ziada? Pale Allah subhanahu wa ta'ala ataiweka mguu wake katika moto, ile moto itakusanyika na kusema tosha, tosha, tosha kwa utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala, bila kutafsiri kinyume. Sasa hapa katika sifa ya Allah ni kuonesha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuwa na nini? Na mguu, wala bila kufanya nini? Bila kufananisha zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. So hapa Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yeye alitafsiri kinyume, ingawaje ni mwanachuoni wa Kisunna, alitafsiri kinyume na vile alivyotafsiri Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hii ni kiumbe ambayo itaumbwa hiyo siku ya Kiyama. Lakini tunauliza, je, dalili iko wapi ya kuonesha ni kiumbe ambayo itaumbwa siku hiyo ya Kiyama? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala atauliza moto kama imejaa, na moto itauliza, je, kuna ziada? Lakini hakuna dalili juu ya hiyo. Kwa hivyo tunadhibitisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amedhibitisha yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani na kudhibitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ahadith. Wala tafwidhin, bila kuegemeza. Haifai Muislamu wakati anaambiwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, je, Allah anayo mikono? Allahu a'lam, Allah ndio anajua. Sema Allah subhanahu wa ta'ala anayo mikono bila wewe kufananisha. Laisa kamithlihi shay'un, hakifanani Allah subhanahu wa ta'ala, hafanani na viumbe vyake kabisa. Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye ufalme wote uko mikononi mwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye mwenyewe anayo mikono, lakini Bila kufananisha mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake, bila kufanya nini? Kuegemeza. Wala tamthilin, bila kufanya nini? Kufananisha. Vile vile hapa katika kufananisha tumesema wakati sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala inatajwa, haifai kuingia katika akili yako ya kwamba mimi nafanya nini, napaswa kufananisha. Ukisikia kwa mfano mathalan ng'ombe anayo miguu, lakini ukiambiwa wewe uko na miguu yako haifanani na ya ng'ombe, lakini inapokuja kuambia Allah subhanahu wa ta'ala na mguu, wewe unataka kufananisha, akili yako inakuwa ni finyu kabisa, unataka kufananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Hii ni makosa, haifai. Wala ta'tilin, bila kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu katika akida iliyokuwa sawa hapaswi kupinga zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyopinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala Jahmiya na Mashia. Allah tuweke mbali na wao, wanapinga sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuwa juu ya arshi yake, Arrahman ala al-arshi istawa. Wao wanapinga sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ya arshi yake. Ukimuuliza Allah yuko wapi, yeye astaghfirullah astaghfirullah, yeye anamjalia Allah subhanahu wa ta'ala makan. Na tanbihi, Imam Ibn Uthaymeen rahimallahu ta'ala anasema Muislamu yeyote atakayepinga zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano akasema katika Majmuu Fatawa, ikiwa utapinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, wewe ni kafiri, na ukipinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ya arshi yake, wewe ni kafiri. Hii ni mtihani. Hapa ni katika mlango ambao ni kubwa zaidi, inahitajia ufafanuzi wa hali ya juu, lakini kwa sababu ya time takuja kutafuta time wakati mwingine insha Allah taala. Kwa mfano wakatoa kal istiwai, kuwa kwake juu Allah subhanahu wa ta'ala, wa nuzuli, na kuteremka Allah subhanahu wa ta'ala katika samahi, katika bingu ya kwanza, waliyadi, na mkono, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo mingine kadhalika, mimma yaliku bikamalihi, kile ambacho kinaendana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kile ambacho kinachofanana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anaona na vile vile anasikia. Anaona Allah subhanahu wa ta'ala, anasikia. Sasa hapo katika kuona na kusikia, ukiwauliza watu ambao ni wa ahlul bid'a, kwa mfano mathalan Jahmia, ukiwauliza je, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi? Watasema yeye ndio yuko kila mahali. Lakini ile kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala karibu na sisi ni ile katika elimu yake, sio katika dhati yake kama wanavyotafsiri watu wa ahlul bid'a. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu llaha fi kulla lailatin ila samai dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika kila usiku katika bingu ya kwanza. So hii ni kuonesha ya kwamba Allah, hii ni moja katika sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yanzilu nuzulan yaliqu bijalalihi, ule uteremkaji wa Allah subhanahu wa ta'ala unaendana na utukufu wake, sio wewe kufananisha kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika samai ya kwanza kama anavyoteremka mtu. Haufai kufananisha. Tumesema wakati sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinazungumziwa, haipaswi kuingia katika akili yako wewe unataka kufananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. La yushbihu ahadan min makhluqatihi, kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakufanani kabisa na viumbe vyake. Insha Allahu ta'ala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuchukua swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.